Hodi mganga.
Haya yote umeataka wewe. Hayo nini yashindwa tokea hapo kuna kwa mganga. Angalia mambo gani sasa?
Hivi mwenyekiti, unachokiongea unakitoa?
Usiniambie hivyo bwana wewe.
Mwenyekiti.
Napenda maisha yangu unajua, umesikia? Napenda maisha yangu, acha mambo kwa kiboya boya. Sasa nakwambiaje? Fanya yako na mimi nifanya kwangu. Pumbavu wewe. Usinifuate. Usinifuate nakwambia. Nitakupiga makofi. Nifuate tena kuone.
Na ndio maana lazima mzimu lazima akufuate wewe.
Mimi natoa uhai wangu kwa ajili yako. Unataka ujinga hapa?
Kwani kanifuata mimi kakufuata wewe?
Yako nifuate.
Wewe vipi? Mwenyekiti vipi? Misha zote nakupa mimi. Tamaa pesa unayo. Hapo unajifanya oh, mbona pesa unaitaka afu unanigia mimi shilingi 10,000 tu. Afu baridi.
Sasa hivi mjumbe.
Ah, salama kwema?
Kwema, unatoka au?
Nilikuwa natoka naelekea hapo.
Mwenyewe mguni kwa nakuja kwako.
Ndio.
Nimeleta mashtaka yangu hapa. Huyu Ashura si unamjua?
Huyu Ashura mtoto Makirembo?
Aha, huyo huyo. Juzi kati alikuja hapa nyumbani kwangu, anataka nimkopeshe 50,000. Katoa 50,000 yangu nikampa. Akasema baada ya siku 3 ananiletea. Sasa hivi mwezi umepita. Sio ni mrejesho, nikimtafuta ananikimbia. Nikaona nianze kwako maana mimi hasira zangu nazijua.
Yaani tatizo lenu ni nyinyi moja. Mnavokopeshana pesa kwetu sisi hatupo. Lakini mkishaanza kudaiana ishakuwa shida.
Kwa nataka nikufundishe majukumu yako, muite au niandikie barua mimi niende mbele. Ha! Mjomba, shida nini? Nini wewe umekuwaje wewe? Ha! Mbona mna kitu? Wewe mjumbe vipi? Mimi naye sijui na mimi nanongwa mimi. Ngoja niondoke zangu mimi.
Changanya, mbona sielewi nini? Mungu wangu we. Msaada jamani. Msaada Mwajuma. Mungu wangu we. Mimi sielewi jamani. Mungu wangu msaada. Msaada. Mungu wangu. Mwajuma. Amka rafiki yangu. Rafiki yangu, mbona hivyo? Amka nini? Mungu wangu. Amka, amka. Rafiki yangu. Amka basi, nini kwani? Jamani, msaada. Msaada. Rafiki yangu. Mungu wangu. Mwajuma. Amka. Amka. Amka tuondoke.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza nashukuru Mungu kukutana na wewe siku ya leo hapa.
Wewe nani?
Kwamba huoni au? Okay. Naitwa Moses, mwekezaji.
Moses. Moses yupi? Labda tu niambie kiundani nipate kukuelewa.
Mwenyekiti, labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo michezo unayotaka kuicheza ni michezo ya kitoto. Nimekuja hapa sio kama kukuomba, nimekuja hapa kutekeleza kilichonileta.
Sawa, nimekusikia na pia nimekuelewa, lakini bado sijakujua ni nani wewe.
Labda nikutakie tu mchana mwema.